Naitwa Mahmud bin Zuberi, kipindi ni Sports AM, na Jumapili leo kama ilivyo kawaida hapa nitaanza mahojiano na gwiji ambaye imemwalika katika awamu hii ya kwanza, lakini nikumbushe tu wale washindi wa Shinda Ngano Safi na Azam wapo humu studio na watakabidhiwa zawadi zao kwa heshima tu na mmoja kati ya maafisa wakubwa tu kwenye tasnia ya michezo hapa nchini. Baadaye utakuja kuwaona promotion inaendelea na ikiwa inaendelea basi jiandae kwa promotion namba 6 ama shindano namba 6 ni mwaga mwaga ya zawadi za Bakhresa Group ngano safi hadi mwezi Disemba. Naam. Alizaliwa Novemba 25 mwaka 1981 Iringa mjini kabla ya kupata elimu yake ya msingi katika shule ya Mlandege. Baadaye akajiunga na sekondari ya Mwembe Togwa hadi kidato cha tatu hapo hapo Iringa kabla ya kuhamia Makongo ya Dar es Salaam alikomalizia kidato cha 4. Kisoka, mbali na kucheza kuanzia shule ya msingi hadi ngazi ya umishumta na umiseta, pia alicheza timu ya vijana ya Sileto ya Iringa iliyokuwa ikimilikiwa na wafanyakazi wa benki ya NBC mkoani humo. Mwaka 2001 alisajiliwa na Lipuli hapo hapo Iringa ikiwa inashiriki ligi daraja la kwanza, na baada ya michuano katika kituo cha Songea mkoani Ruvuma akasajiliwa na Nazareti ya Njombe ikiwa ligi kuu chini ya kocha maarufu enzi hizo Zacharia Kinanda Alrigo Sachi, sasa marehemu. Baada ya msimu mmoja akafuatana na kocha Kinanda kwenda Coastal Union ya Tanga alikocheza hadi mwaka 2003 iliposhuka daraja, akashuka nayo kujaribu kuipigania irejee ligi kuu bila mafanikio hadi alipoondoka mwaka 2006 kurejea Iringa kwa sababu za kifamilia. Baada ya msimu mmoja wa kuto kucheza ligi mwaka 2007 alijiunga na Kidamali iliyokuwa inashiriki ligi ya mkoa hadi mwaka 2008 akaja Dar es Salaam kujiunga na Temeke Squad iliyokuwa inacheza ligi daraja la tatu. Baada ya kufanya vizuri Temeke Squad akachaguliwa kwenye kombaini ya Temeke iliyoshiriki mashindano ya kombe la taifa na kufika fainali ambako walifungwa na Ilala goli 1-0. Kutokana na kufanya vizuri kwenye mashindano hayo akafanikiwa kurejea ligi kuu akisajiliwa na Kagera Sugar ya Bukoba chini ya kocha Mganda George Sebogerele aliyekuwa anasaidiwa na winga wa zamani wa Simba Mrage Kabange. Alicheza Kagera Sugar kwa msimu mmoja tu na kuamua kupumzika kandanda moja kwa moja. Mgeni wangu ni huyu hapa, aitwa Fredy Simon Mwambona. Karibu sana Fredi.
Asante sana.
Wasifu wako nimeeleza sahihi ama kuna sehemu nimekosea kidogo, turekebishe hapa?
Upo sahihi kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Mimi nianze na hili. Ulipokuwa Lipuli ni kocha gani ambaye alikupokea?
Alikuwepo marehemu Inyasi Magoda.
Kinyasi Magoda.
Ndio.
Okay. Na wachezaji gani ambao ulikutana nao pale ama walioshuka na timu kutoka ligi kuu au labda walijiunga na timu ikiwa iko ligi ya chini ila baadaye na wao wakawa maarufu wakafika kwenye level za juu za kisoka?
Kwa kipindi kile tulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Boni kutokea Makambako.
Boni nani?
Jina la pili nimelisahau.
Mwingine?
Mwingine kulikuwa kuna mtu anaitwa Tobiasi ambaye naye baadaye alikuja kucheza Nazareti. Kwa watu walioshuka na timu kwa kipindi hicho, kwa sababu ilikuwa tayari iko daraja ya kwanza muda mrefu hakuwepo.
Sawa sawa. Ukiwa Nazareti uliwahi kupangwa dhidi ya Simba au Yanga?
Nikiwa Nazareti sikuwahi kupangwa dhidi ya Simba la Yanga. Ndio.
Ulikuwa na namba kwenye kikosi cha kwanza?
Kwa Nazareti sikuwa na kikosi cha kwanza, ila
Okay. Ila uliingia, ulicheza mechi kadhaa za ligi.
mechi kadhaa nilicheza.
Kuna mechi ulianza hata moja?
Niliingia tu zote.
Zote uliingia.
Ndio.
Mechi moja uliingia labda pale Nazareti na unaikumbuka, sema niliingia nikafanya shughuli ambayo inaweza kuwa imeacha alama katika utumishi wako wa Nazareti?
Kuna mechi tulicheza, Insacha ilikuwa mechi ya ligi, ilikuwa ni mechi ya kirafiki. Ilikuwa na wale walikuwa wanaitwa walikuwa watu wa Mbeya wale FOFOKJ, Mbozi United.
44KJ Mbozi United.
Na tulichezea kule kule kwao.
Kocha wao alikuwa marehemu Tauzani.
Ndio. Ndio. Kipindi hicho nakumbuka hata kapteni mstaafu nani Shedrack Nsajigwa alikuwa kule.
Alikuwa yuko Mbozi.
Ndio.
Sawa sawa. Na tukumbushe kikosi cha Nazareti kipindi kile, japo ulikuwa unakaa bench, lakini unasema timu yangu wakianza hawa tuna shughuli. Golini alikuwa anakaa nani?
Abduli Hamisi.
Abdullah Hamis namba 2.
Namba 2 alikuwa anacheza, kuna mtu alikuwa anaitwa Chacha.
Chacha nani?
Chacha alikuwa anaitwa jina lake la kwanza.
Sawa. Namba 3
Namba 3 Kalistus Migodela.
Kalistus Mgodela.
Migodela ndio.
Namba 4
Namba 4 alikuwa anacheza mtu mmoja alikuwa anaitwa Shabiru Isa. Shabiru Isa.
Shabibu Isa. Namba Shabiru Isa.
Shabiru. Ndio.
Sentafu
Sentafu alikuwa anacheza mtu mmoja alikuwa anaitwa Fredi Ombopa.
Fredi Ombopa.
Ndio.
Namba 6
Sita alikuwepo mtu mmoja anaitwa Evarist Nilongo.
Evarist Milongo.
Ndio.
7
Waziri Mwangi.
Waziri Mwangi. 8
Namba 8 alikuwa anacheza, namba 8 alikuwepo mtu mmoja anaitwa George Mketo.
George Mketo.
No.
Sasa hivi ni kocha msaidizi sijui po JKT.
Sasa hivi kocha msaidizi JKT ndio.
Namba 9
Namba 9 alikuwepo mtu mmoja anaitwa Amani Sefu.
Amani Sefu.
Jina la utani tulikuwa tunamuita Bade Musele.
Namba 10
Namba 10 kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Idi Mwaruvalile.
Idi Mwaluvalile.
Ndio.
11
Na 11 alikuwepo mtu mmoja anaitwa mtu mmoja wa Songea anaitwa Shamsahau kidogo.
Shamsao. Na wewe ulikuwa ukiingia unachukua nafasi ya nani?
Mimi kwa nikiingia nilikuwa nacheza wings kwa wakati nipo Nazareti.
Winga. Sawa sawa. Na ilikuwaje ukaondoka Coastal? Ukaondoka Nazareti kwenda Coastal?
Nazareti. Nafikiri ni mwalimu ndo alinishawishi kwa kiasi kikubwa kwamba kwa kipindi kile, kwa sababu ndo nilikuwa naingia, akaambia ni vizuri ukaendelea kuwepo na mimi kwa sababu nishakufahamu na pia nina malengo na wewe, kwa hiyo ni vizuri tuondoke pamoja.
Tuondoke wote. Sawa. Na ulivyokwenda Coastal kule ulifanikiwa kupata nafasi kwenye first 11.
Coast nilikuwa first 11.
Panga pangua.
Panga pangua nilikuwa coast cha kwanza. Ndio.
Na Coastal uliwahi kupangwa kwenye mechi dhidi ya Simba au Yanga?
Nilicheza mechi na Simba.
Mechi na Simba ya wapi, ya huku ama kule?
Ndio. Zote mbili, ya huku na kule pia. Ndio.
Ipi ambao unaweza ukatukumbusha ulifanya shughuli ya maana?
Tuliocheza huku.
Dar es Salaam.
Ndio.
Matokeo yalikuwaje kwanza?
Matokeo ilikuwa 1-1. Ndio.
1-1 na Mnyama.
Na Mnyama.
Mwaka 2000 na ngapi ilikuwa?
Ilikuwa 2003.
2003 Simba ya moto unajua, si ndio Simba inaitwa Zamalek hiyo?
Ya moto sana. Na ndo mechi baada ya kucheza Zamaleki, nakumbuka mechi ya kwanza ya ligi hapa alicheza na Coastal hapa.
Baada ya kuitwa Zamalek.
Ndio.
Gol, nani alianza kufunga? Nyinyi wao?
Wao walianza kutufunga.
Nani aliwaweka?
Alitufunga, sina kumbukumbu nzuri, wao walitufunga nani? Kumbukumbu sina nzuri, lakini kikosi chao nakikumbuka ambacho kilicheza siku hiyo. Ndio.
Golini
Golini wao alicheza nani? Alicheza Kevin nafikiri.
Kevin Mwagama. Fullback ya kulia
Fullback ya kulia alicheza Saidi.
Saidi Swedi. Kushoto
Kushoto akacheza Ramazani Waso.
marehemu. 4 na 5.
4 na 5 siku hiyo alicheza Amri. Alicheza Amri Saidi na Patrick nafikiri.
Patrick Wetwele. Namba 6.
Namba 6 alicheza marehemu Christopher Alex.
Namba 7.
Namba 7 alicheza Ulimboka.
Namba 8
Namba 8 alicheza Selemani Matola.
Matola. Namba 9.
Namba 9 alicheza Gabrieli.
10
10 alicheza Macho nafikiri.
Yusuf Macha.
Ndio.
11
11 alikuwa Kaniki.
Lunyamila alikuwepo unajua mechi timu hiyo.
Lunyamila timu hiyo alikuwepo. Na yeye alicheza nafikiri mechi ile tuliocheza kule Tanga ndo alikuwepo.
Ya tano. Na nyinyi kikosi chenu golini alikuwa nani?
Golini alikuwa Miraji Juma.
Miraji Juma.
Ndio.
Namba 2
Namba 2 alikuwepo mtu mmoja anaitwa Kani Alex Usimba.
Kani Msimba. Iko wapi Kani? Namba 3
Yupo. Namba 3 alicheza Deo Masanja.
Deo Masanja.
Ndio.
Sio Mtindi Ali Kombo.
Hapana.
Namba Deo alikuwa na msuli sana, alikuwa namkumbuka yule Deo Masanja alikuwa na msuli sana.
Alikuwa na msuli sana Deo Masanja. Alikuwa na mwili mkubwa.
Alafu alikuwa anavaa kama Aziz Ki, anapandisha bukta hivi.
Alikuwa na msuli sana.
Namba 4 na 5.
4 na 5 alicheza Abdalla Mtwango na mtu mmoja alikuwa anaitwa Abdalla Bamzaku.
Abdalla
Bamzaku.
Bamzaku. Namba 6
Namba 6 alikuwa na mtu mmoja anaitwa Saidi Wambuje.
Saidi Ambuje. Namba 7
Namba 7 alicheza Mwinchande Ali.
Mwinchande Ali. Namba 8
Namba 8 Fred Mwambona.
Namba 9
Namba 9 James Chirwa.
James Chirwa striker. 10
10 alicheza mtu mmoja anaitwa Mohamed Omari.
Mohamed Omari. 11
11 kwa mtu mmoja anaitwa Sande Peter.
Sande Peter. Shekue hakuwepo.
Nani?
Shekue.
Shekuyo alikuwa hayupo, alikuwa Shondo.
Goleni alifunga nani?
Goli letu alifunga mtu mmoja anaitwa Mwinchande Ali.
Winchande Ali.
Ndio.
Pasi?
Pasi kutoka kwa Mohamed Omari.
Naona siku ulikuwa unamtengenezea striker tu James Chirwa.
Shughuli ilikuwa kubwa sana.
Sasa hapo katikati wewe na Matola ilikuwaje? Maana huku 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 unamwona Matola, huku unamuona Alex. Wote mafundi afu ameenda hewani.
Bwana, yani hiyo mechi kwanza, mechi ilikuwa na historia, ilikuwa na mambo mengi sana kabla ya mechi.
Ehe. Mambo gani hayo?
Na nachokumbuka mwalimu Kinanda na mwalimu Joseph Lazaro alitofautiana siku hiyo kwa sababu mwalimu Kinanda alitangulia uwanjani. Kwa hiyo sisi tukaja baadaye na Costa. Nakumbuka tulichelewa kufika. Kwa baada ya kuchelewa Kinanda akawa kama kamkasirikia Joseph. Hakuwa na maelewano mazuri kwa muda huo. Kwa hata kuna muda wakati tunaingia vyumbani kujiandaa, mara nyingi Kinanda huwa anakuja kuongea na wachezaji wake. Na mechi hiyo kama utakumbuka, watu wengi wa Simba walikuwa wamekuja kuangalia timu yao iliyomtoa Zamalek. Kwa uwanja ulikuwa umejaa sana. Sasa wakati tunajiandaa kwenda nani, mwalimu hakuja kabisa chumbani. Kinanda alibaki kwenye benchi. Kwa hiyo Jose akatuambia, wanangu, nafikia hali mmeiona hii. Hapa tukiharibu huyu mzee kazi tunayo. Basi tumetoka vyumbani kaingia ndani kwa ajili ya kucheza. Tumefika uwanjani, nakumbuka dakika 10 za kwanza walitupiga pressure wale Simba, sijawahi kuona. Yaani walitupiga pressure ile ya hatari. Dakika kama ya 11 nafikiri ndo walipata goli. Baadaye sasa ikabidi mwalimu Lazaro akatuita. Akatupa pale maneno mawili matatu, tukarudi. Kwa tulivyorudi nafikiri tuliweza kumsikiliza mwalimu na kukaa sawa. Mechi ikaendelea. Kwa hiyo na tulichomoa kwa kipindi hicho cha kwanza, nafikiri kwa kitu kama dakika 20 na kitu hivi.
Sawa sawa. Nini kiliangusha Coast hadi ikashuka?
Mimi
Maana kama mlikuwa mnaweza kutoa draw na Simba iliyoitoa Zamalek, maana mlikuwa mna timu nzuri.
kwa kipindi kile mimi naweza kusema labda ni uwezo wa kifedha, timu ilikuwa haikuwa vizuri ki financial.
Sawa sawa. Na mlishindwa kuipandisha ndani ya muda mfupi. Ni uwezo wa kifedha pia.
Ni kweli.
Sawa. Na ukiwa pale Kagera, mechi gani ambao ulicheza uwezo ukaisahau?
Kagera hapana, sikucheza.
Kuwahi kupata mechi?
Sikuwahi kupata mechi.
Ulikutana na ushindani wa namba.
Ukiacha ushindani pia nilikutana pia na majeruhi pia ya muda mrefu.
Lakini tukumbushe tu Kagera Sugar first 11 yenu wakati wewe upo, japo unakaa benchi au jukwani, lakini sema timu yetu ikipangwa hivi ushindi upo.
Golini alikuwepo Amani.
Amani Simba.
Amani Simba alikuja goli. Alafu fubeki ya kulia alikuwa anacheza, beki ya kulia alikuwa Godfrey Taita.
Taita.
Taita. Fubeki ya kushoto alikuwepo David Ruende.
Uende.
4 na 5, namba 5 alikuwa Shaban Ibrahim Chogo. Namba 4 alikuwa nani alikuwa nani huyo, alikuwa ashacheza Simba Azam pia. Na nafikiri alivyotoka kule alienda Azam moja kwa moja.
Said Morad.
Said Morad. Namba 6 alikuwa anacheza George Kavila.
George Kavila Gaza.
Namba 7 kulikuwa kuna mtu anaitwa Paulo Kabange.
Poka Bange.
Namba 8 kulikuwa kuna mtu anaitwa George Mkweto.
George Mketo.
Namba 9 kulikuwa kuna mtu anaitwa Mike Katende.
Mike Katende mfungaji bora wa ligi.
Ndio. Alafu 11 alikuwepo Paulo Ngwai. Namba 10 alikuwa wakati mwingine alikuwa anacheza Temi Felix.
Kemi Felix Buhaja.
Ndio.
Sawa sawa. Sababu za kustaafu ni majeruhi hayo hayo.
Ndio.
Kwa sasa hivi uko wapi na unafanya nini?
Kwa Kwa sasa nipo Ubungo hapa nafanya shughuli zangu.
Sawa sawa. Na ukiangalia soka ya sasa hivi inavyochezwa na wakati wenu, unaona tofauti zipi?
Tofauti zipo. Tofauti zipo kwa maana nyingi. Tofauti ya kwanza, wenzetu wanaocheza sasa hivi wamekuja kipindi kizuri ambacho mpira sasa hivi unalipa, lakini pia wanapata vifaa nini, kila kitu yani kipo vizuri, tofauti na huko nyuma.
Una maslahi. Sawa sawa.
Lakini pia ukija kwenye upande wa uchezaji, mimi nasema zamani kulikuwa na vipaji vingi tena asili, tofauti na sasa. Watu wengi wanatumia hizi academy, lakini zamani vipaji vilikuwepo. Kuna wakati unamuona mtu yani wewe mwenyewe unasema kweli shughuli ninayo, tofauti na sasa hivi.
Sawa sawa. Na labda kwa wachezaji wa sasa hivi unavyowaona katika ligi yetu, nazungumza kwa maana ya ligi general, awe mzawa awe mgeni, ni upi ambaye unasema huyu ni mchezaji kwamba kipaji anacho kama enzi sisi tunacheza?
Ndio wapo wengi.
Mmoja ambaye unasema huyu ndo mchezaji wako bora kabisa wa ligi yetu kuliko wote.
Clatous Chota Chama.
Clatous Chama. Okay. Wewe nje ya uchezaji wewe ni mpenzi wa timu gani? Zakaria Koo. Unacheka. Kwa nini unacheka?
Aisee, ni Coastal Union.
Ah?
Coastal Union ndio timu yangu.
Mbona umecheka sasa?
Nimefurahi kwa sababu hilo swali nakutana nalo sana.
Haya bwana, atajambia Chirwa, Chirwa, Chirwa. Fungua kodi hiyo. Atatuma message Chirwa, achelewi hapa. Sawa. Anyway, kwa haraka haraka tupitie picha zako hapa, zikutukumbushe enzi, zitawekwa hapa nyuma, tutazitazama. Picha namba 1. Wakati huo huo washindi waandaliwe. Hii hapa, hapa ulikuwa bado mdogo.
Kwa bado mdogo sana.
Mashindano gani na wapi hapa?
Ilikuwa Asas Cup Iringa.
Asas Cup Iringa. Uko timu gani?
Ndio. FC Stiletto.
Stiletto ndio hiyo jamaa wa NBC.
Ndio.
Haya, nyingine captain hapo. Hapo unakunywa nini maji?
Maji ya time.
Ulicheza Arsenal mwanangu. Hongera bwana, The Gunners. Namuona Vieira pale, namuona Henry, namuona Trezeguet. Hii Arsenal balaa. Timu gani bwana?
Stiletto hiyo.
Stiletto. Dreamcast hii bwana, hii ndio unbeaten. Si ndio jezi hii?
Sio mchezo.
Mechi 40 na ngapi?
Mechi 40 na ngapi sijui ilikuwa hiyo. Ya moto.
Huyu nani huyu?
Huyu anaitwa Ali.
Haya. Twende nyingine.
Ali no.
Hapa timu gani?
Hii Coastal Union. Mechi ilikuwa na Mji Mpwapwa hii.
Coastal hiyo. Okay. Kuanzia kwa goalkeeper pale nani yule?
Huyu bwana alikuwa mgeni, alikuwa ametoka sijui nchi gani, lakini alikuwa Mji Mpwapwa, jina nimemsahau.
Huyu.
Huyu alikuwa anaitwa Arifa jina lake.
Na huyu chini hapa?
Huyu simkumbuki. Huyu Gobos. Huyu alikuwa anaitwa Gobos huyu hapo.
Huyu hapa.
Huyu ndo Gobos. Hapo anaonekana kichwa.
Huyu Shirwa.
Huyu James Chirwa huyu.
Haya bwana. Twende nyingine, Coastal hiyo za Vodafone. Twende nyingine. Hii
Hii Coastal.
Coastal hiyo. Kuanzia upande wako juu kule mtaje, tambulisha haraka haraka.
Huyu anaitwa Fumbwe wa kwanza aliyosimama kushoto. Anakuja Donald Nyirenda, anakuja Msaada, anakuja Nyendi Mpangala, anakuja kidogo kama picha inanipotea.
Na anayefuatia
Anayefuatia huyo Saidi.
Saidi nani?
Saidi na pili mtihani.
Aya, sawa. Kwangu, kuanzia kwangu huku.
Huyo nani anaitwa nani, Abdalla Taliata. Huyo anaitwa, huyo ndo Msaada Mwenda Pole. Huyo hapa anaitwa Mohamed.
Na mwingine?
Na huyo anaitwa Deo. Huyu Fredy Mwambona.
Fredy Mwambona. Haya. 11 walioanza hao. Mechi na nani?
Hii mechi nafikiri tulikuwa tushashuka, ilikuwa daraja la kwanza.
Okay. Sawa. Twenda nyingine. Hiyo
Hii mechi nafikiri ilikuwa mechi na Simba hii Mkwakwani.
Wakwani.
Ndio.
Matokeo yalikuwaje?
Matokeo alishinda Simba goli 1.
Moja. Nani aliwaweka?
Lunyamila.
Edibily Jonas.
Ndio.
Sawa. Miraji namuona pale.
Miraji Juma, eh.
Miro. Sawa bwana. Twende nyingine. Zimeisha. Na hiyo Coastal pia.
Hiyo Coastal pia.
Ah, hii ndo timu yako bwana. Namuona Miro Mkwakwani hiyo eh.
Mkwakwani ya.
Haya. Twende tumalize ya mwisho. Ile majani. Hii Coast pia.
Hiyo pia Coast ya.
Sawa sawa. Haya. Zimekamilika. Bwana, mimi ni kushukuru kwa kuja.
Asa.
Ehe. Kuna